Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media Online, kama kawa mimi naitwa Roy OG Master bwana, au vipi? Na leo ndani ya Benety Media nimewasogezea Bido Bido Star bwana, au vipi? Leo nimeamua kwanza nitembelee Zenji bwana, na nikizungumzia Zenji kwa hapa nyumbani kwetu mnaelewa niko wapi. Hapa niko maeneo ya FD, tumekuja kupunga upepo huku bwana. Huku anakuambia hii ndio Zenji yetu ya hapa nyumbani kwetu, au vipi? Nikamua nimtembelee Bido Bido atupige mastori na huku tunapungiwa na kaupepo taratibu taratibu. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama subscribe, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutokea hapa Benety Media. Na kwaje mshua?
Fresh.
Mishe vipi?
Alhamdulillah.
Harakati zingine zinasemaje?
Tuko poa, Mungu anasaidia.
Ziko poa kabisa.
Yeah.
Bido kama Bido.
Be real star.
Au sio?
That's my name.
Harakati zingine zinasemaje lakini?
Alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu. So kuona siku nyingine alhamdulillah Mungu anasaidia. Yeah, ni jambo la heri sana kuona siku nyingine. Harakati pia ziko poa, japo changamoto nyingi nyingi, ila alhamdulillah.
Wife naye ameamkaje?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, au vipi?
Yeah.
Ya, tuzungumzie kwanza kuhusiana na maisha ndoa bwana. Unaonaje maisha ndoa ndugu yangu?
Maisha yako poa, maisha ni matamu kama peremende. Kikubwa ni kwamba tu ni kuzingatia baadhi ya vitu. Lakini pia ni maisha kama maisha mengine tu. Yeah.
Yaani ni baadhi ya vitu gani ambavyo umeona sasa hivi vinabana sana baada ya wewe kuchukua wife na kumweka ndani?
Kutembea usiku.
Kutembea usiku. Hivyo ndio ni vingi.
Ni vingi sana tu mzee.
Labda tungepata viwili vitatu kutoka kwa Bido, labda unaona nilikuwa nafanya hivi lakini baada ambayo mimi kuchukua mke kuweka ndani ya vitu fulani kaza kaza viwili vitatu au hichi na hichi na hichi vimebana sana mimi kuvifanya.
Anasema kwamba unajua mimi sio kwamba naweza kusema kwamba kuna mengi sana ambayo labda nilikuwa nafanya kipindi sijaoa nimefanya. Unajua mengi sana ambayo ni muhimu. Ni kwanza na mtu mwenyewe hata kama uwe haujaoa but unaweza ukayafanya na usiyafanye. Kwa ni kwamba tu ni ile kwamba respect waga inatakiwa sana. Kwa sababu unakuwa ni mume wa mtu, unakuwa ni mkwe wa mtu. Kuna maana respect inatakiwa kuongezeka sana. Lakini pia na kupunguza utovu wa nidhamu, kuwa mtu ambaye unakuwa unajicheki kabla ya kutoka nje. Je, hapa ninastahili kutoka nikiwa kama mkwe wa mtu au mume wa mtu? Vitu kama hivyo. Kwa maana usio mtu kusema kwamba umeshaoa tunakuwa na mabukta mtaani, sio fresh sana.
So poa.
Japo kweli kuna kusema kwamba mimi na maisha yangu, kuna kusema kwamba japo kuwa hatuwezi kuingilia wewe kwenye maisha yako. Lakini kuna kusema kwamba inatakiwa uwe unaangalia sasa wewe ni mtu gani na sasa hivi ushakuwa mtu gani, na vipi kama ikitokea labda umekutana na mtu gani, hii itakuwa vipi? Unasikia vitu kama na hivi. Kwa hiyo ni mengi sana ambayo inatakiwa mtu kuyazingatia na kuyaacha. Yeah.
Ya vipi zile safari safari za kwenda kwa kina Eliza sasa hivi zimepungua au zipo pale pale kama kawaida?
Safari zipo, sema tu kidogo zimepungua kwenye kuonesha mtandaoni au kwenye kuonekana mtandaoni, lakini safari zipo. Naamini kwamba itafika time tena nitakuwa na posti kwa hiyo clip new. Kwa hiyo naamini kwamba mambo yako fresh kiupande wetu. Yeah.
Ya baada ya wewe kuoa bwana au vipi? Eliza ashawahi kuja kukutembelea hapa nyumbani?
Ashawahi kuja. I think ni mara mbili. Mara ya kwanza alikuja nilikuwa sipo. Mara ya pili akanikuta nipo. Mara ya kwanza alitaka kunifanyia kama surprise. Nilimind mimi kutokuwepo, dai nilimind sana. Lakini alhamdulillah akafika. Na nafikiri kwamba waliongea mengi sana na wakapiga story hapo nyumbani. Na nafikiri kwamba kwa alivyoondoka mimi sikukuwepo. Maana kunipigia simu ni jioni jioni, nilikuwa nyumbani. Kwa nikufanyia surprise hivi na hivi, maana mimi simu yangu ilikuwa kidogo kwa ambako nilikuwa kulikuwa kuna mtandao.
Huwa kuna mtandao.
Kidogo sasa ikawa inazingua, yani inaweza ikapita ama isipite. Kwa nikasema da, nikajilaumu sana, kwa nini hakuniambia, nitaka nifanye kama surprise. Basi panga siku nyingine ambayo utaniambia ili nijue kwamba utakuja ili mimi nisikae hapo nyumbani. Kwa mara pili ndo akakujaga, nilikuwa nipo, tukapiga story mbili tatu nini, akarudi.
Baadaye akaanza kurudi.
Yeah.
Au sio? Ya, na moja kitu ambacho tumemwona sasa hivi Eliza amenyemelea sana. Sasa hivi tunamwona Eliza ashakuwa ni content creator. Labda idea ile pale ilitoka kwa Bido Bido ndio ulimpatia idea ile pale au alijiamulia tu kufanya kitu kama na kile na wewe uka appreciate kitu kama na kile?
Kitu cha kwanza mimi nilimkuta Eliza ni mtu wa sanaa.
Yeah. Ni mwigizaji yani.
Kifupi, yeah. Lakini pia yeye kuwa content creator kama comedian, kusema kweli mimi kwangu kwanza ilikuwa so surprised.
As a surprise cause nikaangalia nikasema kwamba oh, kweli mimi sikupenda. Kwa sababu unajua sometime kuna ile kwamba kuna ile reaction kwamba usiforce watu kila ambacho wanakibanaga wakitoe kwa lazima. Hapana. Nikimaanisha kwamba kuna ile kusema kwamba kuna mtu mwingine ambaye hawezi akafurahia kuona kitu fulani kutoka kwa Eliza, amefanya hivi, amefanya hivi, lakini sasa usiforce mtu kitu ambacho alikuwa akifurahii anakifurahia, sio poa sana. Ukizingatia pia kuna baadhi ya watu ambao wanamheshimu sana, licha kusema kwamba ni hela, sijakataa, lakini hela zipo kwa njia nyingi sana. Yeye ni mwigizaji, angekuwa anatafuta hata content nyingine tofauti na nini na kuchekesha. Yeah, kwa sababu ukiangalia kwanza anafahamika pia ni Mrs. Bido Stars jamani. Kuna muda mwingine mpaka kuna kwani ile kusema kwamba kwa sababu ameshaamua siwezi nikamzuia, kwa sababu ni mmoja labda anaamini kwamba labda kwenye kufanya vile huenda akapata hela. Lakini mimi siamini kwamba huenda labda pengine nyuma yake kuna watu ambao ni tofauti na mimi ambao wanamsimamia na walimpatiaga nini ile kusema kwamba idea kama ile pia wakawa wanampatia mudi, kwa sababu sasa hivi ukiangalia kwenye akaunti yake hakuna zile clip mzee, hazipo, yani huwezi kuziona tena.
Idea kama na
Ujiulize kwa nini.
Changamoto kubwa sana.
Mzee, yani sometimes inakuwa I make sense. Unajua watu kama washakupatia tu kama na hii, ni bora basi angekuwa ana post zile clip za kuonesha mwanae. Ana post clip yuko na mimi fresh, yani kama hivyo, yani tunaenda sehemu fulani hivi na hivyo. Yani kuna hizo clip zingo zinaondoka. Clip ambazo labda tunafanya mazoezi niko naye, mambo kama naye naimba niko naye, ni mambo ambayo hata kama kweli alikuwa anatafuta kufuatiliwa au kupata pesa lazima angepata, kwa sababu watu wangekuwa wanafuatilia tu. Lakini sio kufanya vitu ambavyo comedian, alafu ukiangalia kwamba anakuwa ana force watu kumchukulia kivingine kama kucheka, unaona? Sasa kuna watu wengine, mimi naamini kwamba kuna watu wengine wa mtandaoni ambao uwaga hawataki hata kusikia mabaya ya Eliza. Uwaga hawataki kusikia hata unamwongelea mtu vibaya Eliza. Sasa tena mtu wewe mwenyewe tena unataka kuforce watu wakuongelee vibaya? Jibu ni hapana. Kwa hiyo ina maana sometime ile mpaka kuna clip ya mwisho ambayo alipostigi comment zilikuwa nyingi sana, Bido njoo umchukue mke wako. Baada tu ya maana wengi walikuwa wanaamini kwamba tumeachana. Baada tu ya kuachana na Bido, mbona sasa hivi hatumuelewi? Na maana hiyo clip ndio ilimfanya mpaka yeye na kwamba ndo akaona kwamba afanye vizuri, mpaka akafuta zile video zote ambazo alikuwa anafanya za comedian. Vitu kama na hivyo.
Au si? Sasa hivi kwenye akaunti yake ya video clip kama na zile hazipo tayari.
Zipo mzee, yani kuna zile tu ambazo ameposti picha yuko na D mwanangu, akaposti zile zingine video ambazo alikuwa pia na Edi. Kwa maana hakuna tena zile zingine video kusema kwamba eti oh sijui kwa kupanda pikipiki hivi na hivi na hivi, havipo tena.
Vipo.
Havipo ya.
Ya, na moja kati ya mchango ambao ulipelekea mpaka avute clip kama na zile ulichangia au tu ni moja kati ya zile comment ambazo alikuwa anatolewa?
Mimi nilimshauri nikamwambia kwamba angalau moja mbili tatu. Maana mwenyewe alikuwa anasema kwamba mimi kukupost sasa hivi, sitakupost sasa hivi kwenye akaunti yangu. Sitakupost hivi. Nikamwambia sasa wewe utaje kunipost kwenye akaunti yako na mimi ndo mume wako bana, wewe ni posti. Mimi hapana, sasa hivi usubiri kwanza nianze na ya kwangu. Nikimaliza kwangu ndo nitakuja nikwambia basi sio mbaya, lakini ujue kwamba angalia watu wanakuchukuliaje. Yaani ni sawa sawa na mtu mzima. Mtu mzima ambaye unajua kwamba huyu hapa ni kiongozi huyu.
Alafu anafanya mambo fulani fulani ambayo
Alafu unaona kwamba anakuwa anafanya comedian. Kweli sijakataa kwamba ni namna gani ya kutafuta riziki, sijakataa, lakini unaangalia kwamba ni namna gani utatafuta riziki ili watu wakupokee vizuri.
Vizuri.
Yeah.
Yeah. Ya, na tuzungumzie kiupande wa kazi za Bido Bido bwana, vipi? Ya, mpaka sasa hivi ya kazi ya Bido Bido kule nchini YouTube imefika takriban ya siku 3 hivi na inazidi kufanya vizuri sana. Hongera kwanza.
Asante sana.
Yeah. Ya, na tunaona kazi inafanya vizuri sana ndugu yangu. Ya, labda una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na kazi ile pale?
Mimi niseme kwamba ile kazi yenyewe kwanza nimetoa kwanza ilikuwa ni nje na muda. Kwa sababu unajua kazi ambayo niliposti ilikuwa ni kazi ambayo ilitakiwa niposti baada tu ya kutoka kwenye ndoa.
Ya tukio ya.
Lakini baada ya tukio nilipataga msiba, father akafa. Kwa nikaona kwamba sio tena muda mzuri wa kuiachia, nikaona hata mwenyewe hata aibu kusema kwamba naweza nikaachia. Ule kwanza hata muda mwenyewe wa kuachia hiyo kazi ndikuwa tena Kama ume bana bana hivi.
Bana.
Nikaona kwamba bado na msiba faza, bado nipo kwenye majonzi, tena nje kuposti kazi itakuwa make sense. Yeah, kwa hiyo nikaona basi sio mbaya. So nika stop. Kwa baada ya kuposti, niliposti tukio lilishaanza kupotea kwenye maneno ya watu. Kuna maana ile kasi ambayo naiona pale ni kasi ya mashabiki zangu. Ina maana ni upendo wa mashabiki zangu tu. Kwa naamini kwamba sasa hivi this week nitachia video ya Bambam.
Bamba.
Bambam ndo nimepika sasa hivi.
Ndio imepikwa sasa hivi.
Ya, na nimeshaiva, inabaki tu kupakuliwa.
Pakulio.
Ya.
Nakubali sana.
Amina sana.
E bani, hapa ni Benety Media Online kama kawa. Mimi naitwa Roy OG Master bwana, au vipi? Niko Zenji bwana, au vipi? Napenda kutumia kauli hapa ya watu wa FD. Wanakuambia huku nyumbani kwao ndo Zenji. Tunazidi kupata upepo mwanana na huku tukipiga mastori na Bido Bido Star, au vipi? Na tuzungumzie kwanza kuhusiana na hili hapa mwanangu. Moja kati ya kikao ambacho tulifanikiwa kukifanya cha wasanii wote. Moja kati ya point kuu ambayo ilikuwa kule kwenye kikao ni tuweke upendo au tupendane kwenye sanaa ili tuweze kufika mbali au vipi? Lakini naelewa kuwa katika mziki haukosagi zile mivutano, nivute nikuvute, ili chachu ya mziki ije. Kwako Bido Bido, unahisi tukiweka upendo mbele tunaweza tukafika sehemu fulani?
Aniseme kwamba upendo lazima tufike, kwa sababu unajua ni kwamba mimi nahisi kwamba kwenye upendo ndo kuna mafanikio. Naamini kwamba kila mtu ana uwezo wa kumtoa mwenzie. Lakini pia ukisema kwamba uweke chachu kwenye music, huwezi ukatamani mwenzio afike sehemu. Ndio maana kuna zile riski kusema kwamba bana Bido Bido ni msanii gani wa wapi huyo? Mbona kama anafanya vizuri mimi nataka ni bless collab. Wewe ukiwa na chachu na mimi kusema kweli, mimi hiyo nani nitaipata. Oya nisaidie na namba zake. Ah, mimi sina namba za Bido Bido. Huku ndo nimekutext vipi blaza? Kwa kidogo sio fresh. Kuna maana upendo lazima ni moja kati ya njia ya mafanikio. Kwa pakiwa na upendo, pakiwa na chachu ni ngumu sana kufanikiwa. Yeah, labda tu mwenyewe utoke kivya kwako, lakini kusema kwamba utoke kwa support ya wengine. Na siku zote bana, sio kila mtu ambaye anatoka kwenye support ya peke yake mwenyewe. Kuna baadhi ya watu wengi wanatoka kwenye support ya watu wengine.
Watu wengine.
Na ndio maana yani ndio maisha ambayo Mwenyezi Mungu ameyatengeneza. Mwenyezi Mungu aliumba hii dunia kwenye kutegemeana, ndugu yangu. Na ndio maana ukiona kwamba umepiga hatua usimdharau mtu mwingine, kwa sababu huenda huyo mtu mwingine akawa anategemea kitu kutoka kwako. Na ndio maana ukiwa juu basi jaribu kuinua ambaye yuko chini. Ndio maisha halisi, ama ndio maisha yenyewe. Ndio maana hata kwenye usanii mtu ukiwa na labda umepiga hatua wewe ni msanii wa kwanza, basi usisahau underground, kwa sababu hawa pia wakiinuka wewe kuna muda labda utashuka pia watakuinua. Ndio maisha yenyewe. Kwa hiyo upendo lazima, ndugu yangu.
Ya, na tuzungumzie kwa kuhusiana na uzoefu au ni vitu pekee ambavyo vilikuwa hapa nyumbani kwetu ambavyo wasanii hapa nyumbani kwetu mlikuwa mshawazoesha mashabiki au vipi? Vitu ambavyo mlikuwa mshawazoesha mashabiki hapa nyumbani kwetu ni kuwa vitu vya kulinganisha bwana au vipi? Bido Bido na Janja bwana, hapana Bido Bido pale anampiga dogo kibuti au nini? Bido Bido, yani zile chachu ambazo tulikuwa tushawekea mashabiki zetu za hapa nyumbani kwetu ya. Unahisi tukiweka upendo mbele au vipi? Mashabiki zetu watarudi tena kwenye mfumo wa kukubaliana na upendo ambao mliweka bila kukubaliana na chachu ambazo mlikuwa mshazitengeneza kuhusiana na hapa, au kuwabadilisha tena, kwa sababu walikuwa shazoea Follow na Nyago wanalinganishwa, wana matukio kede kede mtaani, Bido na Janja, vitu kama na hivyo. Unahisi mtaweza tena kuwabadilisha ili waje kwenye njia ambayo mnahitaji nyie?
Kulinganishwa haijakatazwa, kwa sababu unajua sisi waga hatulinganishi sisi kwa sisi. Huwezi kumzia mshabiki kusema kwamba alinganishi kwamba kati ya huyu na huyu yupi ni mkali. Yaani hapo hiyo ni ipo kabisa. Yaani hiyo hapo inaruhusiwa kwa sababu ni shabiki ndo anafanya hivyo. Ila upendo sisi ambao tunataka sisi ni upendo kwa sisi wasanii.
Ni kwenye wasanii.
Sisi kwa sisi wasanii. Na maana hata shabiki akitutukana kwamba mimi bora Bido Bido kuliko fulani, mimi bora Janja kuliko fulani. Fresh, yani ni shabiki mwenyewe ndo anajisikia. Huwezi kumforce shabiki kusema kwamba basi mimi wote ni sawa sawa. Kwenye maisha ni ngumu sana watu kuwa sawa sawa. Ni ngumu sana. Kwa hiyo niseme kwamba shabiki kulinganisha hiyo inaruhusiwa, na shabiki kuforce bifu hiyo inaruhusiwa, lakini sisi sio sisi wasanii kusema kwamba sisi kwa sisi tu tunaonekana bifu. Siwezi nikasema na Bobo kisa hivi, siwezi nikasema na Janja, Frank Show, Vibrations, no. For me, no. Yeah.
Ya, na hiyo hapo labda kwa upande fulani tunaona kama inaweza kaleta changamoto. Kwa sababu gani? Mashabiki ndo waga wanaweka bato. Au vipi? Mashabiki ndo wanaweka bato ya kusema sisi mziki wetu ambao tulikuwa tushauzoea sisi kama sisi ni kuona Nyago na Follow wanabebana.
Ni kuona msanii fulani na msanii fulani wanabebana, hiyo ndo ladha ya muziki ambayo tukushazoea sisi. Ila sasa hivi tunaanza kuona fulani na fulani wanapostiana bwana. Unakuta kwenye peji ya Janja namuona link ya nani, ya Bido Bido bwana. Labda hicho ndo ambacho nilikuwa nazungumzia. Labda unaona ni changamoto zipi ambazo wasanii mtazipitia kupitia mashabiki zenu na vitu ambavyo mlikuwa mshawazoesha, sasa hivi mmewabadilishia nani system.
Kwa shabiki ni shabiki yangu kisa kwamba mambo ya sikubebana au ni shabiki yangu kimziki.
Ya kupitia hali ambayo mlikuwa mshawazoesha mashabiki zenu hapa nyumbani. Hiyo ndo moja kati ya changamoto ambazo nilikuwa nataka nipate kauli kutoka kwako.
Na ile hali ambayo wamezoea, ina maana hata hii hali ambayo sisi tutatengeneza sasa hivi pia nao, maana sijui kama kuna shabiki ambaye hawezi akatamani sisi wasanii tupendane kwa hapa kambini, kwa sababu mimi naamini kwamba shabiki wake na Janja hawezi kunichukia mimi kama Janja ametengeneza kunipenda mimi. Ya kwa sababu shabiki huaga anafata yule ambaye anamshabikia mwenyewe. Ni sawasawa na nani na mwanamke ndani. Huaga anafata kwamba mume wangu ana heshima gani kwa wazazi wake. Usije kwamba labda pengine wewe mume wake kama au mheshimu babako mamako kwamba yeye ndo atakuja kuheshimu. No, kuna maana uaga anafuata heshima ambayo mume wake ameonyesha. Kuna maana hata shabiki pia atafuata nini? Upendo ambao ameutengeneza kwa nani? Kwa nani?
Msanii
Kwa msanii wake. Kwa ina maana mpaka hao tema kusema kwamba oh sijui follow na Nyago hivi na hivi, mpaka wanavyotengeneza ile mpaka inakuwa inatenganisha mpaka na mashabiki. Mpaka mashabiki wamejua kwamba mimi ndo follow, mimi ndo kufuatana nini na walivyotengeneza. Ina maana wakiambatanisha wataona kwamba hakuna namna, kwa sababu sisi wa kwanza kuunganisha watu. Zipo sehemu nyingi unakuta walikuwa wanabebana bebana wakasema ah, yapite tu, na maana tuishi fresh, tuishi salama.
kabisa.
Yeah.
Nakubali sana.
Kwa kwamba tu tusupport muziki mzuri. Ipo, yani hiyo ndo ambapo tunaomba sana mashabiki zetu, kwa sababu mimi sioni kama naweza nikafurahi kuwa na shabiki kisa mambo ya kubebana sio fresh. Ni bora mimi nipate shabiki kwenye kazi. Kazi nzuri, na nitakusubscribe, nitakufollow, nitakucomment. Hivyo hivyo yani mimi shabiki kama na wewe mimi nampenda sana kwa sababu ni mmoja wapo wa mtu ambaye anataka mafanikio yangu.
Kabisa.
Yeah.
Ya neno lote la kuambia mashabiki wa Bido Bido na neno lote la kuambia mashabiki wa Benety Media.
Niseme kwamba mashabiki zangu naomba muwe na mimi, lakini pia niseme kwamba this week nitachia video hapa Mbam. Kwa hiyo naomba sana support yenu, muwe na mimi, muoneshe nguvu kubwa, amini kwamba bila nyinyi mimi siwezi. Lakini pia Benety Media mimi nawapenda sana, pia mzidi kutufuatilia. Hapa ukitaka kumsikia Bido Bido, come in here. I love you so much.
Nakubali sana.
Yeah.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Benety Media Online, kama kawa ulikuwa na mimi naitwa Roy OG Master bwana, au vipi? Na hapa nilikuwa pande za Zenji au vipi, maeneo ya kwao na Bido Bido, na tulipiga mastori mengi tu ambayo ulianza kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Kama ndio first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutokea Benety Media. Behind camera niko na director Zege na sina mengi ya ziada.